DW. Maoni.
Na mpenzi msikilizaji, Zanzibar sasa inayaanza rasmi maisha yake bila ya Maalim Seif Sharif Hamad, kiongozi wa kisiasa na tuseme pia pengine kiongozi wa kijamii aliyetawala jukwaa la visiwa hivyo vya bahari ya Hindi kwa miongo minne mtawalia, bila kusita, bila kushuka, bila kurudi nyuma. Nafasi aliyoshikilia kwenye serikali ya umakamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar imeshajazwa sasa. Wajumbe wawili wa chama chake cha ACT Wazalendo wameshaapishwa kuingia kwenye baraza la mawaziri. Maisha yanasonga mbele, lakini je, yanasonga mbele vipi bila ya Maalim Seif Sharif Hamad? Je, Zanzibar bila ya mtu huyu aliyekuwa na hadithi na hadhi ya kipekee miongoni mwa Wazanzibari waliopenda na waliomchukia itakuwaje? Basi mada ya Zanzibar bila ya Maalim Seif, mwanzo wa zama mpya, ndiyo iliyopo leo hii mbele ya meza ya duara. Tumewaalika hapa wachambuzi kutoka visiwani Zanzibar kwenyewe kuiangazia Zanzibar hii ambayo tunaizungumzia sasa. Tunaye hapa Bi Harusi Miraji Mpatani, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar. Tunaye Dr. Mzuri Isa, mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania kwa upande wa Zanzibar. Tunaye pia Bwana Awadhi Ali Saidi, wakili wa Mahakama Kuu na rais wa zamani wa Chama cha Wanasheria cha Zanzibar, na pia Bwana Muhammad Yusuf, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Utafiti wa Sera za Masuala ya Kijamii. Karibuni sana kabisa waungwana kwenye maoni mbele ya meza duara.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, Bwana Muhammad Yusuf, tufungulie kwanza kwa upande wako kutuelezea tathmini yako ya Zanzibar ambavyo unaiangalia sasa baada ya takriban miongo minne ya kuwa na mtu ambaye kwa njia moja ama nyingine alikuwa amelitawala jukwaa la Zanzibar. Hali itakwenda kuwa vipi sasa?
Asante sana. Kwanza na mimi niruhusu napenda kumshukuru Allah aliyetupa uhai na uzima mpaka tumekutana hapa leo ili kushiriki katika kipindi hichi muhimu. Vile vile napenda kuelezea masikitiko yangu kwa kuondokewa na kiongozi wetu muhimu tuliyomzoea siku nyingi, Maalim Seif Sharif Hamad, na ni swala zetu kwamba tunamwomba Allah aiweke roho yake mahala pema peponi. Amin.
Amin.
Sasa tunapomzungumzia Maalim au tunapozungumzia hali ya Zanzibar baada ya Maalim Seif, lazima tukumbuke tu kwamba Maalim Seif alikuwa ni kiumbe kama viumbe wengine wote, na kama ilivyo kwa viumbe wote, kuna siku tutaondoka hapa duniani, na ndio maana tunasema mwenzetu huyu ametangulia mbele ya haki. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, hasa pale katika mwanzo wako ulieleza wazi kwamba sasa lazima nchi iendelee, tuende mbele. Na kwa kweli nchi ndio imeshaanza kwenda mbele, tumeshampata mtu wa kuchukua nafasi yake, kuziba nafasi yake, ingawaje mwenyewe alituambia hawezi kuvaa viatu vyake, na hiyo ni kweli. Lakini nchi lazima iendelee na tumeshapata mtu. Kitu muhimu hapa ni kwamba huyo mtu tulimpata sasa hivi ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye mwenye mwamko, mtazamo, muono ule aliokuwa nao Maalim Seif, na nafikiri wengi tutakubaliana kwamba ni mtu safi kabisa, ana uwezo mkubwa, anaijua serikali, anaujua mtendaji mzima wa serikali, amefanya kazi serikalini miaka mingi. Kwa hiyo nafikiri atajitahidi kadri awezavyo kufanya yale ambayo Maalim Seif ameyafanya, na la muhimu hapa zaidi ni maridhiano. Lazima tupate mtu ambaye ataheshimu maridhiano, ataheshimu umoja wa Wazanzibari na Watanzania kwa jumla, ataheshimu yale yote mazuri ambayo Maalim amekuwa akipigania. Kwa hivyo nafikiri Zanzibar itaendelea, tutakwenda mbele kwa sababu tumepata mtu ambaye ataweza kuziba nafasi aliyoiacha Maalim Seif, na vile vile aweze kutuletea maendeleo ambayo wananchi wa Zanzibar tumekuwa tukiyapigania kwa miaka mingi sana. Nafikiri kutokana na uzoefu wa Othman Masoud katika serikali, utendaji mzima wa serikali, nafikiri ataweza kumsaidia rais wetu mpenzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kutekeleza majukumu yake vizuri kwa uweledi mkubwa zaidi, ili tuweze kujipata maendeleo makubwa zaidi. Nafikiri hiyo ndio hali ya huko tunakokwenda sasa hivi. Nafikiri tumeweza kumpata mtu ambaye atasaidia kadri uwezo wake utakavyomruhusu kuziba sio tu pengo aliloliacha Maalim Seif, lakini vile vile kutupeleka kule ambapo Wazanzibari wengi tunataka kwenda.
Naam, nakushukuru sana kabisa Bwana Muhammad Yusuf kwa kutufungulia kwa namna ambavyo unaiangalia hali sasa baada ya Maalim Seif. Dr. Mzuri Issa, Bwana Muhammad Yusuf ametuambia hapa kwamba Zanzibar bila shaka kama tumesema lazima isonge mbele, lazima iende, manake baada ya yote ndiyo kadari ya Mungu imeshapita, ndivyo kibinadamu ilivyo. Na amezungumzia kwamba sasa tayari miongoni mwa nafasi zake Maalim Seif zimeshajazwa, hii ya umakamu wa kwanza wa rais.
Yes. Ndio.
Lakini kama ambavyo tumesema kabla kwamba Maalim Seif hakuwa makamu wa rais tu wa Zanzibar. Maalim Seif alikuwa na vitu vyake vingine vingi ambavyo vinamfanya akaitwa Maalim Seif, akawa Maalim Seif alivyokuwa kwa Wazanzibari. Alikuwa mwenyekiti wa chama chake bila shaka, lakini kubwa huko yote alikuwa kiongozi wa wale watu ambao wanamfuata na kumwamini juu ya kile ambacho anakipigania. Watu hawa unadhani kwamba itakuwa ni rahisi kuweza kuwapatia haiba ya mtu wa kumfuata kama walikuwa wanamfuata kiongozi wao huyu?
Asante sana Khelef. Kwa kweli hali haitakuwa rahisi sana kwa sababu ni kipenzi kwa kweli kwa muda mrefu. Kuna wakati mimi mwenyewe nilikuwa nasema labda Maalim hatagombea, lakini mashallah anagombea na watu wake kwa kweli wanamfuata katika nguvu zile zile. Kwa hiyo unaona jinsi gani haiba yake ilikuwa kubwa na hasa kwa watu wake. Lakini kama mwenzangu alivyotangulia kusema, mrithi ni mtu ambaye anategemewa sana, na wenyewe kwa hikma yao ndani ya chama wameona huyu kwa kiasi anaweza akavaa viatu vya Maalim. Sasa nadhani jambo la msingi ni kwa mrithi kujitahidi kweli kweli kuishi na zile sifa ambazo Maalim Seif alikuwa nazo, lakini pia na kwa wanachama wa chama chake na Wazanzibari kwa ujumla kumuunga mkono na pia kuhakikisha kwamba wanafata yale ambayo mazuri ameyaacha. Mazuri yepi? Mazuri ya kutaka kuona Zanzibar inakuwa moja, watu wanaungana, na zile chuki mbaya ambazo zilitandazwa kwa miaka mingi, weye Munguja, we Mpemba, weye Kafu, weye ACT, hizo ziondoke na zipambaniwe kwa watu wote. Kwa hiyo mimi nadhani kwa muda sasa hivi inaweza ikawa ngumu, lakini kidogo kidogo wakiona kwamba kama vile tunavyoishi na tunavyosema kwamba tufuate kwa mfano nyendo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi pia na kiongozi huyo aliyeondoka ambaye alionyesha ana sifa nzuri nyingi za kupenda wananchi, za kupenda nchi, za maendeleo, za uadilifu, za kuunganisha watu, za kuwa mnyenyekevu, za kuwa mstahimilivu. Zote hizi nadhani zikijumuishwa kwa pamoja, tunaweza baada ya muda tukasema si haba huyu amekufa, lakini zile sifa zake zinafuatwa na zinatusaidia katika kuijenga Zanzibar ambayo tunaitaka, ambayo Dkt. Mwinyi kwa mfano ameonyesha mfano mzuri kwamba tunataka Zanzibar mpya.
Naam, asante sana pia kwa Dr. Mzuri. Bila shaka nawe pia tutakuwa naye tena muda si mrefu ujao. Wacha nimkaribishe hapa Bwana Awadh Ali Saidi. Bwana Awadh.
Kwanza nianze na hii chaguo la mada yetu kwamba Zanzibar bila Maalim Seif.
Naam.
Mimi naiona katika mambo mawili. Kwanza ni kweli Maalim ameshatangulia mbele ya haki, lakini katika mtazamo wa kisiasa, kwa siasa za Zanzibar, Maalim bado ataendelea kuishi bado kwa kipindi hivi, kwa sababu katika muda wake wa kushiriki katika siasa za Zanzibar na jinsi alivyozijenga kwa mchango wake, ni kama kwamba amewacha alama kubwa, amewacha urasi mwingi, ameacha kumbukumbu kubwa. Ni sawa Maalim kama alichonga nakshi katika jiwe. Kwa hivyo kuifuta kwa haraka itakuwa ni si kazi nyepesi. Kwa kweli katika mawanda ya kisiasa Maalim bado ataendelea kuishi, lakini swali linalokuja, ni kwa kiwango gani na kwa lazim, kwa hali halisi zile mirathi zake na zile kumbukumbu zake zitakuwepo, lakini zitaanza kupwayapwaya kwa vyovyote, kwa sababu katika uongozi wa kisiasa utashi wa kiongozi, haiba ya kiongozi mkuu mara nyingi inakuwa na sehemu kubwa sana, mtazamo wake, mwelekeo wake na ile karisma yake ilivyo. Sasa tulimuona Maalim alikuwa mbali na kuzijenga siasa, kwa mfano siasa za maridhiano, siasa za demokrasia, kupenda utawala bora, haki za binadamu, wananchi wawe wanashirikiana, lakini yeye mwenyewe alijenga utiifu mkubwa kwa wafuasi wake, ambayo ilikuwa watu wote wanaona ni kitu kilichokuwa sio cha kawaida. Tukumbuke karibuni tu hapa Maalim ilipotokea mvutano wa chama cha CUF, baadaye kikasambaratika. Maalim aliposema tunashusha tanga, tunapandisha tanga, umma wake wote walimwambia ulipo tupo. Sasa zile ni haiba ambayo inatokana na mtu mwenyewe. Kwa mfano ukiwaangalia viongozi wa aina ile kama viongozi wa Mandela, kama Fidel Castro, kama Yasser Arafat, waliokuwa na uaminifu mkubwa wa wafuasi wao, wanapoondoka, pamoja na kuwa baadaye zitachuja au zitakuja mabadiliko, lakini kwanza zinaendelea zile fikra zao na yale waliobaki, kwa sababu utaona kwamba hata tukiangalia sasa zetu za ndani, haiba ya kiongozi itakuja na mabadiliko pale ambapo anaondoka yule mmoja, anakuja mwingine. Kwa mfano chukulia hata hapa Zanzibar saa hizi tumeondokewa na Maalim, kwa nafasi yake amekuja makamu wa kwanza mwingine, Mheshimiwa Othman. Lazim huwezi kusema kwamba Mheshimiwa Othman atakuwa kama Maalim, hata alivyosema yeye mwenyewe, lakini hayo katika maisha ya kisiasa ndivyo yalivyo. Chukulia hata hapa Zanzibar alikuwepo rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Amani Karume. Alipoondoka yeye, alipokuja Mheshimiwa Jumbe, kutokana na utashi wake, kutokana na ile haiba yake na mitazamo yake, pamoja na kuwa mfumo ulibaki ule ule wa kisiasa, lakini alileta mageuzi. Tunaona aliondokana na zile siasa za kimapinduzi zilizotopea, zile nguvu kubwa za Baraza la Mapinduzi zikapunguzwa, akaleta katiba mpya, akaleta baraza kwa mara ya kwanza, akaleta katiba ya Zanzibar, akaleta baraza la wawakilishi, akaleta uhuru katika mahakama, akaireform kidogo. Kwa hivyo anapoondoka kiongozi mwenye haiba kubwa na anayekuja, hali haitobaki vile vile, lazima tutegemee yatakuja mabadiliko. Lakini mimi ninaamini kwa alivyokuwa Maalim na alivyoasisi siasa za upinzani au siasa alivyozijenga yeye, sio lazima ziwe ni za upinzani, kwa sababu kama kuna siku zingeshika madaraka hazingebaki kuwa za upinzani milele. Kwa hivyo pamoja na mchango mkubwa, lakini lazima mabadiliko, hali haitokuwa kama ya Maalim. Na hata Maalim mwenyewe angekuwepo leo, hali ya kisiasa hata juu ya kiongozi mhusika mkuu lazima inabadilika. Mimi ninaamini Maalim wa miezi 6 nyuma sio Maalim huyu tuliokuwa naye katika wiki 3-4 za mwisho wa maisha yake. Alikuwa Maalim different kwa sababu mazingira mazima ya kisiasa yamebadilika. Sasa amekuwa ni mwanzo alikuwa ni Maalim anayepambana zaidi kuondosha utawala wa uliokuwa haujali haki za binadamu, hautaki maridhiano, umebobea kwenye marushwa na mambo kama hayo, akipambana. Lakini alipoona utawala uliokuja hivi sasa ni utawala wa kimaridhiano unaojenga umoja, unaoondosha ubaguzi, hata Maalim alibadilika. Kwa hivyo tukitizama siasa, kutakuwa na alama za Maalim zitabaki, lakini na mabadiliko lazim ni kawaida manake.
Naam. Asante sana pia Bwana Awadh, na kushukuru sana kabisa. Bi Harusi Miraji Mpatani, upo nasi bado?
Sikia.
Haya, asante. Nasema nikuulize swali kidogo kwa sababu amezungumza hapa Bwana Awadhi kwamba Maalim alikuwa na haiba, Maalim alikuwa na ushawishi ambao anao na utashi binafsi ambao akiwa kama kiongozi ambaye anakubalika na watu wake. Lakini ukweli ni kwamba Maalim hakuwahi kuwa kiongozi wa serikali mkubwa, kwa maana ya kusema nafasi ya urais, hakuwa kiongozi mkuu wa nchi. Namna gani mtu anaweza kuishi maisha yake kama kiongozi lakini asiwe na nguvu kwa maana ya kuwa na dola mikononi mwake, lakini akawa na umma ambao unamfuata, halafu umma huu ukaweza kusafiri kwenda kumuunga mkono mtu mwingine?
Ni kweli kwamba Maalim hakushika ama hajawahi kuwa rais wa Zanzibar au kushika ile nafasi kubwa Lakini kwa kuangalia kwa ujumla, Maalim alikuwa ni kiongozi wa kisiasa, lakini vile vile alishika nafasi katika serikali hii ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo hakuwa rais, lakini alikuwa na mchango mkubwa katika ujenzi wa Zanzibar hii ambayo tunaizungumza kwa miaka hii ya sasa hivi. Mchango wa Maalim ulikuwa mkubwa, kila mmoja wetu anakubali na anakumbuka na kuthamini. Naamini kwamba hakuna ambaye hathamini mchango ambao ulitolewa na Maalim Seif. Lakini niseme kwamba licha ya kuwa na kiongozi, Maalim alijenga wananchi wa Zanzibar, alijenga tabia kwamba wananchi wa Zanzibar wampende. Watu walimkubali, watu walikuwa na mapenzi na Maalim Seif Sharif Hamad kutokana na mapenzi ambayo yeye ameyaonyesha kwa wananchi wa Zanzibar. Ndio maana wakati ilipotokea kifo chake, kila mmoja alitaharuki. Hili inatokana na mapenzi ambayo yeye mwenyewe aliyajenga, ikatokea kwa wananchi walio wengi wa Zanzibar wakamkubali na kumpenda. Sasa Maalim ameondoka, tuone kwamba hakuwa rais, lakini kuna vitu ambavyo alitufundisha sisi kama Wazanzibari na wananchi wa Zanzibar, pamoja na kufundisha viongozi wa Zanzibar, hasa hasa kwa Dkt. Mwinyi ambaye sasa hivi ndiye rais. Watu, nirudi nyuma, baada ya uchaguzi, kipindi hiki baada ya uchaguzi huu wa 2020 kulikuwa kuna mvutano mwingi sana. Wananchi walikuwa Maalim aingie katika serikali ya umoja wa kitaifa ama asiingie, lakini kwa msimamo wake aliweza kusimama na watu wakaanza kukubali. Tukaona, niungane na mwenzangu awali alichozungumza kwamba hiki kipindi cha mwisho ambacho Maalim amekimalizia, ni kila mmoja aliona kwamba kwa nini Maalim asiweze kuendelea kwa ule mchango ambao alikuwa anao. Kwa hivyo niseme kwamba Maalim Seif ameondoka, Maalim Seif hajapata nafasi ya kuwa rais, lakini misingi ambayo alikuwa akiamini, misingi ambayo alituonyesha, ikiwemo misingi ya usawa. Hakuna mwananchi hata mmoja ambaye hapendi usawa. Kwa hivyo Maalim Seif Sharif Hamad alisimama katika usawa na aliamini kwamba watu wote ni sawa. Alisimama kutetea na kupigania kwamba Wazanzibari wote, wana Watanzania kwa ujumla, waheshimiwe na wawe sawa katika Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla. Lakini vile vile mapenzi ambayo Maalim aliyajenga ya kupigania umoja, wenzangu wamezungumza, ukiachia mbali serikali ya umoja wa kitaifa, lakini yeye mwenyewe alikuwa muumini ambaye anasisitiza Wazanzibari wote, mbali ya kuwa wapi unatoka, kusini, kaskazini, Unguja, Pemba, lakini ubakie Uzanzibari na umoja wa Wazanzibari. Hicho pia ninaweza kusema kwamba kimejaribu kujenga mapenzi ya Wazanzibari kwa Maalim Seif, kwa sababu ikiwa mtu anasimama kukujengeni umoja, msitofautiane, naamini kwamba ambao alituachia. Lakini kitu kingine ambacho kimejaribu kujenga mapenzi kwa wananchi wengi kumkubali Maalim Seif ni suala la uzalendo. Alikuwa akisimama na nadhani kama tutarudi katika hotuba zake ambazo alikuwa akizungumza, alikuwa anasisitiza uzalendo, kwamba mapenzi ya nchi, watu waweze kusimama wawe wazalendo, wapende nchi yao. Kwa hivyo ni vitu ambavyo naamini kwamba Maalim Seif alivijenga yeye mwenyewe kama kiongozi, na watu wameanza kuvikubali na baadaye kujenga ngome imara na mapenzi, watu wakawa wanayakubali. Kwa hivyo sio lazima ushike nafasi kubwa katika serikali, uwe kiongozi, uwe rais, lakini ile misingi ambayo wewe unaiamini, ile misingi ambayo unaijenga ndiyo ambayo inaweza ikajenga mapenzi na watu wakakubali. Kwa hivyo niseme kwamba ni funzo sasa maisha baada ya Maalim Seif.
Sasa ni funzo, tunaona kwamba tuna viongozi Dkt. Mwinyi amejitahidi kuweka sasa hivi kujenga serikali, lakini hawa ambao wamechaguliwa ni lazima wahakikishe kwamba wanatujengea mapenzi, wanafanya kazi katika ile misingi ambayo Maalim aliacha, lakini vile vile kwamba tuwakubali kama wananchi wa kawaida. Ni vitu vya kawaida ambayo unaweza ukavijenga mwenyewe kama kiongozi. Sasa hivi tumepata makamu wa kwanza wa rais ambaye pengine watu wengi walitamani angekuwepo Maalim Seif, lakini ubinadamu na imebidi iwe hivyo kwamba Maalim Seif ameondoka. Tunamtegemea sana makamu wa kwanza wa rais ambaye amechaguliwa. Mimi binafsi sina wasiwasi naye na naamini kwamba anaweza, lakini anaweza ahakikishe kwamba anasimamia ile misingi ya kujenga nchi yetu ambayo najua atakuwa na vipaumbele vyake, lakini ajaribu kuviangalia vile ambavyo imeachwa na Maalim Seif, anaweza akatusaidia.
Naam.
Lakini rais ambaye tunaye hatuna wasiwasi naye, lakini tunaamini na yeye kwa haya mazingira ambayo ametuonyesha, basi aendeleze ili tuipate ile Zanzibar ambayo tulikuwa tunaitamani miaka mingi na tuweze kuwa sawa. Asante sana Mohamed.
Naam, asante Bi Harusi, nakushukuru sana kabisa kwa kutupa mawazo yako namna gani ambavyo kiongozi ameweza kuwa kiongozi bila ya kuwa na madaraka. Sasa swali langu kwako Bwana Muhammad Yusuf, kwa sababu ya nafasi yako ya diplomasia miaka mingi ya kuhudumia katika eneo hilo la kitaaluma la diplomasia, nitakuuliza hili swala hili la kwa hakika Bwana Muhammad Yusuf, la kwamba je, pana hasara gani ya kuwa na kiongozi ambaye hana madaraka ya nchi lakini ana uwezo mkubwa sana wa madaraka ya umma, na pia katika kinyume chake pia ya kuwa na kiongozi ambaye ana madaraka makubwa sana ya nchi lakini hana madaraka kwenye umma. Katika picha ya jumla, si lazima iwe kwa kuakisi alivyokuwa Maalim Seif au kwa kuakisi alivyokuwa nani, lakini katika picha ya jumla, manake ndicho ambacho tunakizungumzia panapohusika mustakabali wa Zanzibar.
Swala zuri sana, na labda niseme kitu kimoja ni kwamba watu wanaanza kujiuliza kwa nini Maalim Seif alipendwa sana. Unajua, nitakwambia kitu kimoja.
Naam.
Maalim Seif alifukuzwa kutoka CCM, lakini pamoja na kwamba ameanzisha chama kingine, amejoin chama kingine ambacho ni chama moja ambacho kikubwa na kimekuwa maarufu sana chini ya uongozi wake, lakini bado still alikuwa muumini wa Azimio la Arusha. Nasema Maalim Seif alikuwa muumini wa Azimio la Arusha kwa sababu ya uadilifu wake. Unajua, Azimio la Arusha lina aspect nyingi, lakini aspect moja ambayo mimi ndo naipenda na nafikiri na Maalim naye ameipenda ni ya uadilifu. Unaweza ukamshutumu Maalim Seif kwa mambo mengi, lakini huwezi kumshutumu kwa ulaji rushwa, ufisadi, wizi wa mali za serikali. Uadilifu. Na Maalim Seif amependwa sana kwa sababu alikuwa ni mwadilifu, mkweli. Maalim Seif ameondoka duniani hajaacha mali yoyote. Sote tunajua ameondoka kama mwananchi yote mwingine wa kawaida, lakini uadilifu wake. Sasa maadili yale ya Azimio la Arusha kuhusu suala la maadili, suala la uadilifu, ameyachukua kule, ameyaleta kwenye chama chake, na ndio maana pale Maalim Seif alipopendwa, watu wengi walimpenda kwa sababu alikuwa ana resonate, alikuwa anakwenda sambamba na hali ya wananchi wa kawaida. Kwa hivyo wananchi waliamini kwamba huyu ni mwenzetu, ni wetu, ni mwenzetu, aendako na sisi tuko. Kwa hivyo nafikiri Maalim, kama sijui kama nimeweza kulijibu swali lako, lakini ni kwamba
Bado nitakukatisha kidogo Bwana Muhammad hapo, sababu kwanza asante kwa kutupa hili la kuingiza Azimio la Arusha katika maisha ya Maalim Seif, na kwamba ni miongoni mwa sababu kwa nini akawa kama alivyokuwa, mtu alivyokuwa mwadilifu kama ambavyo anazungumzwa na wengine.
ndio.
Lakini swala langu hasa Bwana Muhammad ni hili kwamba alikuwa tunamzungumza kwamba alikuwa ni kiongozi mwenye nguvu, lakini ambaye hakuwa na madaraka ya nchi. Ameondoka kiongozi wa aina hii. Swali lilopo ni kwamba Je, kuna hasara gani ya kuwa na kiongozi wa aina kama huyo ambaye ana nguvu nyingi lakini hana madaraka yote kwenye nchi? Na pia kinyume chake pia kuwa na kiongozi ambaye ana madaraka makubwa sana ya nchi lakini hana nguvu kwa umma.
Sasa mimi nasema again, hiyo ni haiba ya kiongozi mwenyewe, kwa sababu kitu gani kinachomfanya kiongozi awe anapendwa sana, awe na haiba, awe ana nguvu? Si lazima uwe kiongozi uliyekamata madaraka. Kuna viongozi hakukamata madaraka, lakini wanazungumzwa mpaka leo, na katika nchi zao walizokuwepo watu siku ya kuzaliwa kwao au hata siku ya kufa kwao wanasherehekea maisha yake. Kwa mfano, siku ya kiongozi kama Amilcar Cabral, nafikiri ule wa Guinea Bissau kule wapi nafikiri, au mchukue Eduardo Mondlane wa Mozambique. Unajua hawa ni viongozi wa vyama vyao na wametoa mchango mkubwa sana katika kupigania uhuru wa nchi zao, lakini kwa bahati mbaya wote wameuliwa, hawakuwahi kukamata dola, lakini katika nchi zao mpaka leo, na in fact katika Afrika ukaenda leo African Union kule, watu wanamzungumza Amilcar Cabral, bado watu wanamzungumza Eduardo Mondlane. Kwa hiyo nafikiri Maalim Seif kweli hajakamata mamlaka ya juu, lakini kwa sababu ya uadilifu wake, kwa sababu ya yale aliyokuwa akiyasimamia, yale aliyokuwa akiamini, yalikuwa na resonate na maisha ya wananchi wa kawaida, pale ndipo alipoonekana kwamba huyu ni kiongozi, na ni kiongozi ambaye ni muhimu sana kuliko wale ambao wamekamata madaraka, kwa sababu tumekuwa na viongozi, na hii nasema sio Zanzibar tu, lakini katika nchi nyingi za Kiafrika viongozi wa dola wamekamata madaraka wamenani, lakini hawakufanyia nchi zao chochote cha maana. Ukiwachukua watu kama kina Mobutu Sese Seko wamejilimbikizia mamali tu, wengi tu. Kwa hivyo Maalim Seif ni bora uwe na kiongozi ambaye hana madaraka ya nchi, lakini ni mwadilifu. Ameonyesha njia ya kufuatwa ili wananchi waweze kuishi kwa amani, kwa utulivu, kwa salama, na ili wananchi waonekane kwamba wanafuata maadili ya kibinadamu, kwa sababu sisi ni binadamu, tuna maadili yetu. Kwa hivyo Maalim Seif aliwakilisha hisia za wananchi wengi ili wananchi waweze kuishi kwa pamoja, kwa udugu, na haya kama vile ambavyo maumbile ya nchi yanavyotaka. Vitabu vyetu vya dini vinavyosema tupendane, tusikilizane, tuwe wamoja, yote hayo. Kwa hivyo Maalim Seif sio tu alikuwa akiyahubiri, lakini alikuwa anaishi kama mtu wa aina ile ambaye aliyepaswa kuishi katika ulimwengu huu kama ulimwengu, na ndio maana tutamkosa sana. Kwa hivyo kama nilivyosema, nafikiri si jambo kubwa sana au muhimu sana kuwa na mamlaka ya dola, lakini yale mamlaka kidogo ulionayo umeyakamata vipi, unakwenda nayo vipi? Na hiyo nafikiri ni jambo muhimu.
Naam, asante sana Bwana Muhammad Yusuf, nakushukuru sana kabisa. Dr. Mzuri Isa. Dr. Mzuri.
Naam.
Naam. Tuelekee mwisho mwisho wa kipindi chetu na sasa tujaribu kuangalia kama tulivyosema kwamba mada kubwa bila shaka ni Zanzibar bila Maalim Seif, mwanzo wa zama mpya. Zanzibar ambayo Maalim Seif ilimjua na au tuseme ilimfahamu na pengine kumkubali katika hali hiyo, ni Zanzibar ambayo ilikuwa inajipapatua au inajipambanua kwamba ni sehemu ya nchi kwa maana Jamhuri ya Muungano, lakini ambayo ingetaka kuwa na mamlaka zaidi, ingetaka kuwa na uwezo zaidi ndani ya muungano wenyewe. Zanzibar hii baada ya Maalim Seif itadumu?
Nashukuru sana Khelef, na labda nizungumze tu kidogo lile swali ambalo umenimaliza, limenigusa sana.
Naam.
Kama mtu wa sayansi ya siasa. Kwa kweli nikianza kule tu kidogo kwamba kuna kitu wanakiita legitimacy, uhalali wa kiongozi. Uhalali unawezekana ukapatikana kabla ya madaraka ama baada. Sasa hapo naona ndio vitu ambavyo vinagomba.
Kwa hiyo Maalim Seif alikuwa ana uhalali mkubwa kabla, na kwa bahati mbaya hajapata madaraka. Sasa kuweza kwamba ulikuwa unazungumzia kwamba inakuwaje, ina shida kama unaweza ukawa si kiongozi lakini una umaarufu, lakini kiongozi kwa huna umaarufu. Sasa pale yule ambaye yuko na umaarufu tayari ana ile tunasema legitimacy, na ni kabla hata hajaingia madarakani, kweli pale inategemea mapenzi yake na nchi yule, inategemea na jinsi gani atakavyoitumia ule ushawishi wake kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Na tumeweza kumuona Maalim Seif kwa kweli alijijua kama ni maarufu, lakini aliweza kutumia vizuri ule umaarufu wake kuto kushawishi watu kuingia kwenye mifarakano ya kisiasa, na mara nyingi utakuta alikuwa akiwatuliza. Nakumbuka 2010 ilikuwa ingezuka tafurani kubwa hapa kwenye nchi. Vijana walikuwa wanasema tunataka tu tumsikie kauli ya Maalim Seif, sisi tunafanya leo itakavyokuwa, lakini yeye akaweza kuwatuliza. Kwa hiyo nadhani uhalali ni jambo la muhimu, lakini pia tunaweza kuangalia pia uhalali ambao Dr. Mwinyi anao. Labda tunaweza tukasema ndani ya madaraka ile baada kwamba ameweza kuunganisha Zanzibari, anajaribu kuzungumzia yale masuala ambayo kwa miaka mingi hajazungumzwa na Zanzibari, ni fununu yao walikuwa wanataka yazungumzwe, hayo masuala ya uwajibikaji kwa mfano, lakini masuala ya hayo uadilifu na masuala ya kuondosha ile kwamba kuchukuana tu kwa sababu wewe wetu, wewe si wetu, wewe unatoka kaskazini, wewe unatoka hivi. Nadhani hayo ndio mambo ambayo ameanza kuyaacha. Lakini nikija moja kwa moja ya kuhusiana na Zanzibar kamili, Zanzibar yenye mamlaka, nadhani haya masuala ni masuala ya Kizanzibari kwa ujumla, na ni masuala ambayo kwa sasa inawezekana kwamba yanajadilika zaidi. Je, tuna mapungufu gani? Kwa sababu mimi binafsi nadhani umoja ni swala muhimu sana kuwepo kwenye muungano wetu, lakini kama tunavyojua una changamoto zake nyingi na haionekani kwamba yanajadiliwa na yanatafutiwa suluhisho kwa ile kiwango ambacho kinastahiki. Kwa hiyo sasa nadhani na huyu ambaye amekuja kurithi na hii nafasi ana uwezo mkubwa na historia kubwa ya masuala haya ya muungano na masuala ya sheria pia. Kwa hiyo tunaamini kwamba anaweza akayachambua na akashauri vizuri serikali na ili kujadiliwa kwa kina moja baada ya jingine, kwa sababu mambo mengine saa nyingine yanaweza yakaamuliwa. Kwa mfano kama ile 4% ya bajeti ya muungano kwa Zanzibar, lakini unakuta kwamba haipatikani kwa muda mrefu. Sasa inawezekana kitu kikaamuliwa, lakini utekelezaji haupo. Je, sasa vitu hivi vinashughulikiwa vipi?
Naam.
Nadhani mimi huyu ni mtu mzuri na tuwe tuna matumaini naye.
Naam. Kwa hivyo patakuwa na mwendelezo angalau katika jambo hilo unavyokusudia, Dokta.
Na naamini sana kutakuwa kuna mwendelezo mkubwa, lakini pia nadhani pia ya kuwe, na utayari sasa wa serikali ambayo ipo ya sasa hivi, lakini na serikali ya jamhuri, lakini na mijadala, kukuwepo mijadala kama hii nadhani inaweza kuchangia sana watu wote kuweza kujua kwamba hili jambo ni muhimu, lazima tulitafutie dawa.
Naam.
Yeah.
Naam, asante sana hususan Dr. Mzuri Issa. Bwana Awadh Ali Saidi, kwako sasa. Bwana Awadhi.
Naam,
Naam, tumesema tangu mwanzo kwamba mada tunaangalia Zanzibar bila Maalim Seif, na wewe hoja yako ukasema kwamba hapana, kwa namna ambavyo tunasema kwamba bila, lakini bila shaka na, kwa sababu na kwa maana ya kusema kwamba bado kwa sababu ya alichokijenga ataendelea kuwapo kidogo angalau kwa muda fulani, kwa sababu kuna mambo ambayo kayajenga na ambayo yameendelea kwamba ni sehemu muhimu sana kabisa ya jamii ya Kizanzibari hivi sasa. Kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka kujua kutoka kwako ni kwamba kama tulivyosema, huyu hakuwa tu kiongozi wa kisiasa, alikuwa pia kiongozi wa kijamii. Inawezekana kwamba nafasi ya kisiasa ya makamu wa rais imejazwa, nafasi ya makamu ya mwenyekiti wa chama chake imejazwa, ombwe lakini lipo katika jamii, nafasi ya kiongozi wa haiba ya kijamii. Ombwe hili nalo pia unadhani kwamba litajazika?
itategemea muda ndio utatupa jibu hilo, lakini ukweli ni kwamba ombwe lipo, lakini ni mapema kusema kwamba tutatabiri kwamba litajazwa halitojazwa, kwa sababu Kuna ule msemo wetu maarufu tunasema nani kama mama? Hakuna kama mama. Na tupo tunaosema nani kama Maalim. Kwa hivyo hayupo kama alivyokuwa Maalim, lakini kwa sababu kuna ombwe na nature, kwa kawaida wanasema wanafalsafa, nature abhors vacuum. Nature haipendi pawepo na ombwe, nature itajaza. Sasa itategemea kama wanasiasa au viongozi watakaoibuka kusimama katika viatu vya Maalim, wakaingia ndani ya nyoyo na fikra za wananchi, kwa sababu Maalim aliingia ndani ya nyoyo za watu, na ukitaka kuona hilo hata kwenye kutangulia kwake mbele ya haki, uliona kwamba Maalim ule umma uliojitokeza hata alipokuwa hai, basi umma kama ule ndio siku ile ulidhihirika hasa umma uliokuwa nyuma yake. Sisemi kwamba wale wote walikuwa ni wafuasi wake kichama au kisiasa, wengine walikuja kwa sababu ya haiba yake wakimpenda kama kiongozi, lakini Maalim alikuwa ni kiongozi ambaye aliendana kama ulivyosema na jamii yake inataka nini. Nitakupa mfano mmoja. Maalim alikuwa ni kiongozi wa kisiasa, lakini alitokana na matakwa ya jamii yake. Sasa katika mrengo wa siasa, akitizama matakwa ya jamii yake ni yapi, Maalim anakwenda nayo yale. Na ndio hata hiyo uliosema swali lako kwamba je, Maalim ameondoka, je, yale ambayo aliyasimamia mfano kama kwenye masuala ya muungano yatakuwepo? Yatakuwepo kwa sababu yale hakuyavumbua akayaleta Maalim. Yale ni mafukuto yaliyomo katika matakwa ya kijamii, jamii aliyokuwa yeye ni sehemu yake. Sasa yeye alijitokeza tu kusimamia yale matakwa ya jamii. Kwa hivyo hata kwa wakati ule ulikuwa unamuona kwamba yeye hawi na misimamo mikali ya jamii. Nitakupa mfano mmoja kama nilivyosema, Maalim chama chake na sera yake yote katika suala hilo ulilolisema la muungano, ilikuwa ni muungano wa serikali tatu, iwepo serikali ya Tanganyika, Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jamii yake baada ya kukosekana suala la serikali tatu utoke wakilipigania, baadaye kupita maji mengi katika chini ya daraja, jamii yake ikabadilika kimtazamo, ikasema hata huo muungano wa serikali tatu hautufai tena kwa hali ya sasa, tunataka muungano wa mkataba. Maalim alibadilika, akaacha sera ya chama chake, akaacha misimamo ya kisiasa, akarudi kusimama na umma na jamii yake, akasema yeye ni muumini wa muungano wa mkataba. Hata Tume ya Mabadiliko ya Katiba ilipochukua maoni, ilipokwenda kwenye vyama, chama alichokuwa yeye ni sehemu yake, chama cha CUF, alipokuja Profesa Lipumba alizungumzia msimamo wa chama wa serikali tatu na akautetea ule. Maalim alipochukuliwa maoni, sema mimi natoa maoni yangu kama kiongozi, kama wa kijamii, natoa, akataka muungano wa mkataba ambao ulikuwa hauko kwenye sera ya chama chake. Kwa hivyo Maalim alikuwa anajitokeza maisha yote kama ni kielelezo cha matakwa ya jamii yake. Sasa mpaka leo matakwa yale yapo, yupi atajitokeza kusimama katika nafasi yake? Hapo sasa ni suala ambalo muda utatupa jawabu mnavyohisi.
Naam, muda utatupa jawabu la ikiwa Zanzibar bila Maalim Seif itaanza mwanzo wa zama mpya ama itaendeleza kile ambacho kilikuwa huko nyuma. Na kushukuru sana kabisa Bwana Awadh Ali Said, wakili wa Mahakama Kuu ya Zanzibar na pia rais wa zamani wa Chama cha Wanasheria huko Zanzibar. Na kushukuru pia Dr. Mzuri Isa, mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kwa upande wa Zanzibar, na pia Bwana Muhammad Yusuf, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Utafiti wa Sera za Masuala ya Kijamii. Na mwisho lakini si kwa umuhimu ni Bi Harusi Miraji Mpatani ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar. Nyote kabisa waungwana, na watakieni kila la kheri na washukuru sana kushiriki kipindi hichi hivi leo. Na pia mpenzi msikilizaji, mada mbele yetu ndio hivyo tuliangalia. Sasa matanga yamekwisha Zanzibar, wanaangalia Wazanzibari zama mpya zikoje baada ya Maalim Seif. Naitwa Mohammed Khelef na kwaherini hadi mara nyingine.